Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
As a woman, I'm committed to support the third gender rule. I'm committed kuangalia wanawake wanapata maendeleo, wanawake wanawakilishwa, wanawake wanapata kupumua katika kila institution wanavyoenda. Kwa sababu tunaamini wanawake ndio wenye kulea karne na generation zinazokuja. Na kama mwanamke hayuko sawa, basi dunia haitakuwa sawa. Nawashukuru sana wanawake ambao ni wajane, wanawake ambao mambo yenu hayakai sawa, ambao mnanipigia simu nije kuwasaidia, nije kuwashauri, nije kuwaonesha njia ya kukanyaga. Just because wewe hujasoma, haujaenda shule, hauelewi mambo fulani, haimaanishi hauna faida. Kila mtu duniani ana faida yake. Usiwahi jikunyata kando ya ukuta ama pale kando ukasema mimi sijasoma nina lipi la kufanya. Kila mtu duniani ana purpose yake. Kila mwanamke duniani ana jambo la kufanya. Na kama unafikiria kwa sababu wewe hujasoma, huna madigrii, hakuna kitu kilichofanya, mama zetu walotulea sisi hawakujua hata kuandika, lakini wamelea wanawake wamesimama kama sisi, majumba yamesimama, watoto walonyooka na waume waliothabiti. Basi mwanamke ana kingi cha kuchangia katika jamii. Kwa hivyo ambao mnafikiria mnanisumbua sijui nini sijui nini, hamunisumbui. I'm here to serve you. I'm here to listen to you. I'm here to guide you. I'm here not to judge you for what you don't know or for who you are. Maisha yale ulikuwa nayo zamani, mambo ulikuwa nayo jana, hayo hayanihusu. Mambo yananihusu na mambo nayapatia kipaumbele ni pale umeamua sasa nataka kubadilika, yale niliokuwa nayo jana nawacha, na kuanzia sasa nataka kuendelea. Mimi Batuli Muhammad Swaleh, I have no right whatsoever to judge you. I have no rights to share your secrets and everything you tell me na watu wengine. Sina haki ya kukuangalia kama wewe ni malaya, kama wewe umezaa watoto nje ya ndoa, kama umeolewa na waume 10, kama uko na nani. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuhakikisha umekuwa mwanamke bora na msaada uliotaka umeupata na umekuwa mwanamke thabiti. Ukiwa mjane ni haki yako kupata maisha yaliyo mazuri, kupatiwa ushauri ulio mzuri ule watoto wako. Kuwa mjane si ugonjwa wa ukoma. Kuwa umeachwa na talaka sio ugonjwa. Kukataa kusoma sio ugonjwa. Ulio ugonjwa ni wewe kukaa katika maisha yale yale bila kufahamu na kuuliza utaki na kuelekezwa utaki. Unaishi ukirudia makosa yale yale. Kwa hivyo mnaokuja, mnaonieleza siri zenu, mnaonieleza mambo yenu, kaeni mujue the agreement ambayo mumesign. Hiyo confidential secrecy zenu ziko safe na mimi. Ni kitu nimetrain na nimeattain skill ya kuweka siri za watu na kudeal with everyone individually. Na la mwisho, kaa ukumbuke, if you have judgmental and if you want to judge people, you will never help or assist anyone if you judge, because help assistant does not come with judgment. Hicho ndo kitu unafaa ukumbuke, because if you want to judge others according to what they did yesterday, how they lived their life, then who is going to judge you? We all have white and black side. Just because naja na wasikiza na waelekeza, mimi pia kuna meza nafika nikasema yangu na nikaelekezwa na nikapatiwa guidance kama vile ninavyowafanyia. Nitakavyowajaji nyinyi nikawahujumu, mimi pia nitafanywa hivyo hivyo. Na hakuna mwema wa 100 kwa 100 na hakuna mbaya wa 100 kwa 100. Na ndiyo maana Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hamjaji mja wake kwa madhambi aliyofanya, ela anamjaji mja wake kwa wakati anapotubia, kwa toba anayoifanya. Sasa kama Mungu haangalii madhambi yetu na uchafu wetu, wewe ni nani ushinde ukiangalia uchafu wa mtu, ushinde ukiangalia maisha ya mtu? Kila mtu ana sababu yake duniani na kila mtu aliletwa duniani kwa sababu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atuchukue wakati atakuwa ameridhika na sisi na hatupe muda wa kukamilisha yale yaliyo yetu. Au vipi? Jina langu naitwa Batuli Muhammad Swaleh, political and human right activist. Yes, human right activist. Na ukisikia human right activist, sio lazima ni support kitu chochote kile ambacho mwanadamu ameamua kufanya. Maamuzi yako ni yako, na kama hayaambatani na dini na maisha ya binadamu, that siwezi support. Yes, just because I'm a human activist na nasapoti haki za binadamu, kuna mambo mengine si haki yako. Kama vile vile Mungu hakuchukulia ikawa haki yako, mimi siwezi support. Na leo nazungumza wazi na naambia kila mmoja, kuna mambo katika maisha yangu sitaweza kuyasupport na sitaweza kuungana nayo, kwa sababu hata kama mimi ni human right activist, haimaanishi kila kitu it's a human right. Tumeelewana? So kuna NGO kadhaa kadhaa zimeni approach kutoka mwaka jana, kwa sababu mimi ni human right activist, wanafikiria kusupport mashoga, masago, bai, sijui transgender, sijui upuzi gani, kuwa kwa sababu mimi ni human right activist, wanaamini katika akili zao potofu kwamba hizi tabia, huu uendawazimu, kupungukiwa kwa akili na maadili pia ni haki yao kama binadamu. Kama Mungu aliwanyima hii haki na akawaambia hii ni haki, si haki yenu, kwa nini sisi binadamu tuwapatie haki? Nikikutana na wewe njiani ukiwa msenge, mimi nitakupisha njia. Haunidhuru katika maisha yangu, nitakupisha njia. Lakini hakuna vile uta project your act and behaviors to me ati nikukubali vile ulivyo. No, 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 no. Hakuna siku mimi Batuli Muhammad Swaleh nitamkubali msenge, sago na wengine wana majina 1070 wamechanganyikiwa, ni wakubali hati hivi ndio mulivyo, hii ni haki yenu, hatweni tuishi naye. Hakuna haki hapa, kwa sababu kabla sijakujua ukiwa kule mbali, nikifungua macho hivi ningeangalia mimi naona mwanamke. Nikigeuka upande wa pili, kabla sijakujua kama we ni transgender ama ni mwanamume uliweka matiti, sijui unabeba mimba, mimi nikikuangalia hivi na kuona wewe ni mume. Na hizo ndo jenda mbili Mungu aliumba, mume na mke. Haya mengine matatizo yenu tu, akili zenu potofu, hamujui mwende wapi, muko mupo. Wengine ni tamaa, hamutaki kufanya kazi, umejikuta umezaliwa mume na wataka kukaa nyumbani uwekwe, ikakuwa upike michuzi, wataka kukaa nyumbani ukifagia, ukipika. Ndugu yangu, acha nikukumbushe kitu kimoja. Munaona hizi haki munaziita haki zenu, sisi wanawake tumezipigania miaka nenda miaka rudi, na sio rahisi. Wewe ukurupuke tu, Mungu ankupa miguu mitatu, uamke wataka kuwa na miguu miwili na matiti, alafu unataka upatiwe haki zote za kike ambazo wako nazo. Uingie katika vyoo vyetu, uje na majimu na sisi, uje maternity na sisi, na kuzaa pia. Kuna wengine mwajidanganya pia nyinyi mwazaa kama sisi. Kama wewe ushaumbwa mume, tulia, kubali mambo yako. Na NGO mnaoniambia niwasaidie kusukuma ili gurudumu, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Mimi ni mke, najivunia kuwa mke na najivunia Mungu kuniumbia mume, na siwezi ishi bila mwanamume, na mwanamume hawezi ishi bila mimi, na huo ndo ukweli ulio wazi. Kwa hivyo ndugu zangu, mliotengeza ma NGO yenu ya kutengeza pesa, tafuteni watu wengine, maactivist wengine mwa convince, but sio mimi. Mimi nina amani ya kitu kimoja. Hata hiyo dunia ya Masihi Dajjal itakayofika, bado kutakuwa na watu watakaopinga hili jambo. Mutasema katika kila karne kuwa sisi ni haki yetu ya jambo fulani. Lakini kitu ninacho uhakika nacho, kila karne, hata dunia iangamie vipi, Bado kutakuwa na watu watapinga hili jambo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisema wakati wa Masihi Dajjal ndio utakuwa wakati mgumu, lakini katika huo huo wakati kutakuwa na wanawake waliomwelekea Mungu. Na hao wanawake waliomwelekea Mungu pamoja na wanaume hawawezi kumwelekea Mungu na wakakubali kuwa kuna wapuuzi ambao wanajua wanaume na wanawake sio peke yao wana exist, kuna wengine wana exist. So mimi ni Batuli Muhammad Swaleh Hassan. I'm a political and human rights activist, lakini supporting act za gayism, lesbian, sijui nini, that is not my agenda and it will never be my agenda as long as I live and as long as I'm breathing. There is no day nitasupport ujinga kama huu. Leo nimewaambia wazi, musiseme hamunielewi, sijifichifichi, na I don't beat behind the bushes. I don't hide myself in a crust. Tumeelewana? That is who I am, an open book. I don't support that kind of act. Thank you.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.